Tukiwapea muda kuanzia sasa hadi masaa 48.
Miili ya vijana watatu waliouawa mjini Busia kufuatia makabiliano baina ya maafisa wa polisi na waandamanaji waliokuwa wakishinikiza kuachiliwa kwa kiongozi wao imefanyiwa upasuaji, huku ikibainika kuwa vijana hao walifariki kutokana na kupigwa risasi. Ripoti ya upasuaji imebaini kuwa Frederick Odhiambo almaarufu Papa alifariki kutokana na kushindwa kupumua kwa kuwa risasi ilipasua mapafu, huku Alan Odhiambo akifariki kutokana na majeraha ya shingo, naye Shadrack Onyango alikufa kutokana na risasi kuathiri mishipa ya moyo mbali na kuvuja damu kupita kiasi. Wakizungumza nje ya makafani ya Francis viungani mwa mji wa Busia, familia za wenda zao wameelezea ghadhabu yao mbali na kuwasuta maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi na kuwaua vijana hao bila sababu. Afisa wa shirika la kutetea haki za binadamu la Focal Africa, Raskin Odhiambo, amekashifu vikali mauaji hayo na kutaka vitengo husika kuwakamata maafisa wa polisi waliotekeleza mauaji hayo. Kumradhi kwa hitilafu hiyo ya sauti kwenye video hiyo.